Kitu chabe. Kamua baba, kamua baba, kamua baba, stumilizi, tumia tajijamba.
What song Need to my head?
Kamua baba, kamua baba, kamua baba, kamua baba, tumia ilizi, tumia ilizi, utajigamba.
They play favor.
Hata washikaji watakuwa na chizi.
Yule ni mtu wetu, yule ni jeshi. TMK imezaliwa jeshini. Ingekuwa sio hivyo, kwa nini hawajamtaja mtu mwingine kama Diamond? Hawajamtaja labda sijui Harmonize? Kwa nini wakatumia slogan za Juma? Kila mtu ana favor yake. Ni favor yangu Juma. Ndio maana umeona hivyo mchizi ameamua kunipaisha mimi kwa sababu moja au nyingine. Hii ndio nyimbo.
Flavor Tanzania, iconic himself, anaitwa Sir Nature Kibra Kiroboto. Majina ni mengi sana, lakini leo imebidi kama tufunge safari hivi tuweze kupiga naye story mbili tatu, kwa sababu tumeona jinsi gani ambavyo game yake day after day watu wanazidi kuikumbuka na ni watu wakubwa sana kwenye hii dunia. Sasa hivi tunabidi tuseme kwenye hii dunia, kwa sababu tumeona watu kutoka mataifa mbali wanakuwa wanazungumzia mziki wake, still bado yuko kwenye game na endelea kudominate na vitu vingine kama hivyo. So tumekuja kupiga story na Juma Nature kwa sababu tunafahamu mchango wake katika game la mziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Steve George, nyuma kamera yuko mtu mzima Mo Teru. Nature, tumeona juzi kati video imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii, wanajeshi wa Marekani wakicheza wimbo wako, wanaimba kabisa kamua usitumie rizi, unaona eh? Hii inakupa tafsiri gani kwenye ngoma ambayo mmeshafanya muda mrefu sana, alafu unaona pia Wamarekani wanajaribu kukumbuka kile ambacho umekifanya?
Ni ujasiri wangu mimi mwenyewe na kutumia muda mwingi sana kuandika, kwa sababu mimi nilikuwa naandika kwa hisia. Nikikaa naandika kama ulivyomuona Bob Marley, marehemu Bob Marley alivyokuwa akiandika, alikuwa anaandika kwa hisia. Kwa hiyo tulikuwa tunawasikiliza wao. Hata ukisikiza jinsi anavyoandika mashairi yake ya ukombozi, yani kuikomboa nchi yako na kujitengeneza wewe mwenyewe. So ndio maana niliandika vitu, nilijua tu hivi vitu vitakavyo kwenye vichwa vya watu wakubwa. Kwa hiyo sijakosea, hata kama mimi sikwenda chuo kikuu, lakini nilisoma. Lakini kwenye uandishi nilikuwa natumia muda mrefu sana kuandika. Hata producer aliyekuwa anarekodi ambaye P-Funk Majani, yeye mwenyewe pia ni sound engineer. So ndio maana sikuenda out of the topic. Nikiandika nafikiria kwanza, maana Majani anakuambia kabisa, kaa chini, tulia, andika kwa uweledi. Ukiandika kwa uweledi, hichi kitu kitakaa kwa muda mrefu. Usitunge mziki ukakaa miezi mitatu. Tunga mziki ambao hata kama haupo, watu watabaki kuwa na historia na hiyo kitu, na hata vizazi vyako na watu wako watajifunza kupitia wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi kimenisaidia sana. Ndio maana nilitunga mziki ambao utadumu.
Kweli. Kati naimba na akakazia sana pale kwamba kamua usitumie hirizi. Wasanii wa Bongo imeonekana sana wakiamini sana masuala ya kishirikina na vitu kama hivyo kufanya game. Unadhani ina madhara gani kwa msanii kufanya muziki wake huku akiambatanisha na imani hizo za kishirikina kwenye jamii kiujumla, wanavyopokea ule mziki ambao unakuta mtu ametumia imani hizo, unahisi kuna namna yoyote ambayo haiko sawa kwenye jamii na mwanamuziki kwa ujumla?
Yeah. Mimi in short kwamba mambo haya si mshirikina si nini, nimekuja kuyasikia tu. Lakini mziki nilikuwa najua nitatoboa tu mimi binafsi. Lakini mimi haina maana kwa sababu Mungu yupo. Kwani wewe umeshindwa kumwomba Mwenyezi Mungu? Kabla hujarudi nyumbani, muombe Mwenyezi Mungu na urudi nyumbani. Naomba niepushe na mambo yote ya ajabu ajabu. Na ukienda kulala unatakiwa muombe Mwenyezi Mungu. Mwambie Mungu, naomba unisaidie ili nikitoka hapa ni kwanza nilale salama, niamke salama, niepushe na majanga ambayo yanatokea. Usiku ni wa Mungu na mchana ni wa Mungu. Kwa hiyo lazima uombe usiku, Naomba mchana ukiamka asubuhi, ukishamaliza vitu vyako, kabla hujaoga, hujafanya nini, muombe Mwenyezi Mungu, msifu, mwambie Mwenyezi Mungu asante, umenisababisha mimi kuwa mbora. Kwa hiyo naomba siku yangu ya leo uifanye iwe na neema. Kwa hiyo nikiamka mimi siwezi kupata tatizo lolote. Na hata ninapoondoka ninasema hivyo hivyo, Mungu naondoka, bismillah. Kwa nikitoka huwezi kunizuru, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu atakuwa amepokea maombi yangu. Na wasanii wengi wameweka sana Mungu mbele na sio mambo ya uchawi. Sasa sijui ni nini uchawi, sio nafanyaje mimi sijui. Lakini tulifundishwa hivyo kwenye Qur'an. Ina maana ukisema hivyo Mwenyezi Mungu anakuwa anakukubali moja kwa moja. Ndio hivyo, mimi ndio hivyo tu. Sina mingi mimi.
Umefanikiwa hata kuweza kuwasiliana na yule jamaa ama kuna connection yoyote ambayo umeweza kuipata kutokana na video ile kwenda viral zaidi?
Yule ni mtu wetu, yule ni jeshi. TMK imezaliwa jeshini. JKT ndio imezaliwa TMK. Yaani TMK kama TMK, Juma kama Juma, ndio mitaa yangu hiyo naishi, jeshini na polisi. Ndio maeneo ambayo naishi mimi, Temba, Keyala, Dolo, nani, wale ni watu wetu. Wakati wanasoma, yule ni komando kwanza. Ushanielewa? Sasa unaangalia misingi. Sisi tumezaliwa kwa misingi, kwa kufundishwa. Ndio maana nakwambia ukiwa na malezi bora, wazazi wamekufundisha vizuri jinsi ya kuishi na wanadamu, hauwezi kufeli kwa sababu utamjua Mungu. Ndio maana unaona wamesema ingekuwa sio hivyo, kwa nini hawajamtaja mtu mwingine kama Diamond, hawajamtaja labda sijui Harmonize? Kwa nini wakatumia slogan za Juma? Kwa sababu ni watu ambao walisomea vitu ambavyo vya misingi. Ushanielewa? Ndio maana wakafanya vile, na vitu ambavyo ukienda kuokoa, wakiokoa watu ambao wana matatizo, lazima kila country kwa wale masoja, maana wako tofauti, kwa sababu si UN ni watu tofauti. Kwa hiyo kila mtu ana favor yake. Ni favor yangu Juma, ndio maana umeona hivyo mchizi ameamua kunipaisha mimi kwa sababu moja au nyingine. Hii ndio nyimbo ina maana na sio hiyo, kwa sababu uzuri hata albamu zangu ukisikiliza mbili za kwanza ziko kuna revolution. Sasa revolution yenyewe tuseme sio revolution, tuseme kwamba zinatetea haki za mwanadamu. Ndio maana UN waliamua kutumia. Kwa hiyo mimi sijashangaa wala nini, mimi namuona simple tu. Ni kawaida.
Slogan zako zinaishi miaka na miaka, na kutokana na weledi ambao umeuzungumza katika uandishi wa ngoma zako. Juzi kati pia tuliona Mheshimiwa Rais alitumia baadhi ya mashairi yako kuweza kuhutubia. Ile nayo ilikupa picha gani? Kwa sababu ni moja kati ya watu ambao niliona picha pia ulishawahi kukutana naye, ilikuwa wapi ile pia?
Ile ilikuwa baada ya kutoka kwenye election, sijui uchaguzi. Ilikuwa kuna uchaguzi, tumemaliza sasa, tumerudi tunajipongeza kula nani bata kidogo baada ya kushinda CCM. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo ile picha mama aliomba, alisema bana tupige picha kwa sababu tumetoka mbali. Mama mwenyewe alivyoona na da mwanangu huyu. Alafu mimi nilikuwa natengwa sana, unajua na wasanii walikuwa hawataki kukaa na mimi karibu.
Unahisi ni kwa nini?
Mimi sijui. Lakini ndio ilikuwa hivyo. Nadhani uchungu niliokuwa nao mimi na hata mama naye alikuwa nao. Alikuwa ananitambua, ananielewa vizuri. Huyu kijana anajua, anaelewa taifa lake jinsi lilivyo. Kwa hiyo hata ngoma zangu alikuwa anasikiliza toka yuko anasoma huko nani Marekani sijui wapi.
Kwa baada ya kutumia baadhi ya mashairi yako pale, ni kitu gani ambacho kimekuongezea kwenye muziki wako, na wewe kama wewe inakupa tafsiri gani?
Ni vizuri kwa sababu ni history inaitwa. Kwa maana hii itakuwa sio kwangu mimi tu, itakuwa na kwa vizazi vyangu mimi, vizazi vyangu pia na watu wangu.
Kwa sababu watakuja kujifunza kipindi ambacho sipo duniani. Watakuja kujifunza aliandika nini, itabidi waanze kunifuatilia. Kwa hiyo ni bora. Ninachoomba tu Mwenyezi Mungu ajalie tupate miamala yetu. Uzuri mimi nipo BASATA, nipo COSOTA, miamala iwepo. Kwa sababu na imani watu wataanza kunifuatilia tena sasa upya. Ina maana kwa sasa kama underground amekuwa superstar. Sio leo.
Kwenye game ya Bongo Flava jinsi ambavyo mmekuwa nayo mpaka hapa ilipo, imeinspire watu wengi sana. Unajua mpaka hata sisi leo tunafanya mahojiano na wewe tumesha bang sana ngoma zako kitambo sana. Lakini kwenye game yetu sasa hivi kuna watu wanaitwa machawa. Umewashawasikia watu?
Machawa labda watu ambao wanataka kutoboa kupitia uchawa. Yaani uchawa sijaujua kiundani maana yake ni nini. Nadhani wanataka kutoboa kupitia kwenye hiyo njia, na ukipitia kwenye hiyo njia ya uchawa unaweza ukafanikiwa, lakini it doesn't matter. Yaani ni ujinga tu kwa kifupi, kwa sababu uchawa ni nini sasa? Kwa nini usifanye kazi mpaka uwe chawa? Ni kosa kubwa sana. Uwe original.
Na moja kati ya machawa inaonekana ni mtu ambaye alipita pia TMK, unajua Baba Levo.
Yeah. Baba Levo alikuwa msanii wangu mimi. Mimi nimemkuta Kigoma. Kitambo sana toka huko mdogo. Na wakati mimi na jina langu nafanya tasnia, aliniambia mambo mengi sana, ikabidi nijaribu kumpa kampani, kwa sababu moja ya misingi ya muziki ni kumsaidia mtu, hususan unayeona anaweza. Na kuna muziki kweli alikuwa anaweza, kwa sababu kule alikuwa anashindana na kina Chege kule. Si Baba Levo? Yeah. Kwa hiyo mimi nilijaribu kufanya, ndio maana tukatengeneza kama kawa masela kama kawa. Nilikuwa na akili zangu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Yeah.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.